Naitwa Samsoni Jeremia, ni afisa kilimo wilaya ya Hanang'. Kwanza nishukuru kwa kampuni ya Zambia Seed Company kwa kutuletea mbegu kwa ajili ya wakulima wetu waliopata madhara yaliyotokana na mafuriko ya mvua zilizonyesha Disemba 3, 2023. Sisi kama idara, kwa sababu wilaya yetu ni ya kilimo na wakulima wengi walikuwa hawajajipanga wangeweza kupata janga hili. Kwa hiyo tunajua kabisa sasa hivi wana changamoto ya kuzalisha. Sasa ili wazalishe wanahitaji vitendea kazi ikiwemo mbegu, pembejeo na vitu vingine. Kwa hiyo kwa kampuni hii ya Zamseed imekuja wakati sahihi, kwa sababu mahitaji yetu kwa sasa ni mbegu, kwa sababu wakulima ndio wanalima, na majanga haya yamekuja kipindi ndio maandalizi yetu ya msimu yamefika. Sisi kama idara tunashukuru kwa sababu tumepata tani 2 za mbegu ambazo zitanufaisha zaidi ya wakulima 200 katika wilaya yetu ambao ni zaidi ya ekari 200. Kwa kilimo sio kitu kidogo kwa msaada huu na mazingira yenyewe ambayo yametukuta, na malengo yetu automatically yatakuwa yameathirika kwa sababu sisi kanda yetu inazalisha zaidi ya mikoa mitano minne nje ya nchi. Kwa hiyo kwa upande wa kilimo tumepata madhara makubwa sana. Na pia ili tupate uhakika wa chakula lazima tuzalishe. Sasa kwa kupitia hawa wachache ambao watazalisha, tunatarajia uwezekano wa kuendelea kupata chakula utakuwepo. Kwa hiyo sisi kama halmashauri, kwa niaba ya viongozi wenzangu wengine, nishukuru sana kampuni hii kwa sababu tunajua bila usalama wa chakula hakuna kinachowezekana. Kwa hiyo niwashukuru sana kampuni ya Zamseed na wengine makampuni wengine waige mfano wenu, kwa sababu mmekuwa chachu ya kuendeleza kilimo chetu, kwa sababu sisi Hanang' zaidi ya kilimo hakiwezekani.
Naitwa Emmanuel Christopher Mwakabana, natokea kampuni ya mbegu Zamseed Tanzania, nasimamia masoko na shughuli za ugani kwa kanda ya kaskazini na kati. Tuliposikia tukio hili la maafa katika wilaya hii ya Hanang' mkoa wa Manyara, nasi kama kampuni ya Zamseed tulipokea kwa masikitiko, hivyo tumechukua jukumu la kujumuika pamoja na wahanga na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tumewaletea kiasi cha mbegu tani 2, mbegu ya muda mfupi namba 405. Palipo na mbegu tunasema alipo tumaini. Kwa hiyo mbegu hii itakapopandwa, mvua wakati zimepungua kidogo, tuna uhakika kwamba itakuwa imewafikia wakulima wengi ambao pia ni waathirika wa tatizo hili na maafa haya. Kwa hiyo wana tani 2 za mbegu itakuwa na uwezo wa kuwafikia au kufikia eneo la hekta 80 ambazo ni ekari 200. Kwa kuwa mbegu ni inabeba tumaini, maana yake huo ni uhakika wa kupata wastani wa mavuno ya tani 6. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Zamseed tumeona tuwaunge mkono waathirika wa tukio hili na kuisapoti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkoa mzima wa Manyara. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wapokee, tuko pamoja nao katika kipindi hichi kigumu na tunazidi kuwaombea.
Kwa majina naitwa Joel Laurent, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini hususani kwa wananchi wa wilaya ya Hanang' kwa maafa yaliyojitokeza na athari zake, ambazo athari kubwa ni kwa maisha ya binadamu, lakini pia athari imeleta athari kwenye shughuli za kiuchumi za wananchi wa wilaya ya Hanang'. Shughuli za kiuchumi zinahusisha shughuli za kilimo, ambapo sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea tuna wadau mbalimbali ambao wameguswa na athari kubwa, ikiwepo wananchi wetu walishanunua mbolea na walishaanza kuzitumia mbolea, lakini kwa janga lililojitokeza ni kwamba mbolea nyingi zilizotumika zimesombwa na nyingine zimeweza athari zimejitokeza katika maeneo ya uhifadhi. Kwa hiyo wadau wetu muhimu hususan wadau wa ndani, shirika letu la mbolea la taifa, kampuni ya mbolea ya taifa TFC, wamejitoa ili kuweza kusaidia Hayo maeneo wametoa ni tani 78.5, ambapo kampuni ya mbolea Tanzania TFC imetoa tani 30, mifuko 600, na kampuni ya Intracom wazalishaji wa mbolea makao yao makuu Dodoma wametoa tani 30.
30, mifuko 600.
Kampuni ya Minjingu nayo imetoa tani 5. Makampuni mengine kama Staco wametoa tani 10. Kampuni ya Yala imetoa tani 2.5. Kampuni ya Premium imetoa tani 1. Kwa hiyo tunaendelea kupokea, lakini kwa sasa tumepokea hizo tani 78.5 na zilizokwisha fika eneo la tukio ni zaidi ya tani 65.
Naitwa Samuel Ahadi Mshote, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania TFC. Kampuni ya mbolea Tanzania TFC ni kampuni ya serikali, na awali ya yote kwa niaba ya bodi na management nachukua nafasi hii kuweza kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini hususan ni wana Hanang na mkoa wa Manyara kwa janga hili la mafuriko ya matope ambalo limeleta athari kwa binadamu, lakini pia limeleta athari katika shughuli za kiuchumi. Tunatoa pole kwa wale wote waliopoteza, waliofiwa na kupata athari, lakini pia sisi kama kampuni ya mbolea ambayo tunajishughulisha na usambazaji wa mbolea kwa wakulima, tuna mkoa huu wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo ni wakulima wao ni wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo tukio hili limetupa msononeko kidogo, lakini tumesema tuko nao, tunaungana nao kwa ajili ya kutoa chochote kile ambacho tumejipanga, na leo hii tumefika hapa mkoani Manyara Hanang kwa ajili ya kukabidhi msaada wa mbolea kwa wakulima ambao wamepata athari, na msaada huo ni mbolea aina ya DAP, mbolea ya kupandia mazao tani 15 sawasawa na mifuko 600, lakini wakati huo huo tumetoa mbolea aina ya urea, mbolea ya kukuzia mazao tani 15 sawasawa na mifuko 300. Jumla ya mifuko yote hii ni mifuko 600 yenye thamani ya milioni 53.3. Ndugu wakulima wa Hanang, tumeshawishika kuja kuwasalimia, lakini pia kuwapatia msaada huu ili muweze kutumia mbolea hizi kutoka kampuni ya TFC, muweze kuongeza kurudisha kilimo chenu na shughuli zenu za kijamii, muweze kuzitumia kuongeza ubora katika kupata bidhaa au mazao zaidi, lakini pia tachangia kuongeza kipato chenu na kurudi katika shughuli zenu za kiuchumi kama hapo awali.
Naitwa Frank Felix Kamuhabwa, ni mwakilishi wa kampuni ya mbolea ya Minjingu. Kwa niaba ya management ya kampuni ya mbolea ya Minjingu, baada ya kuguswa na hii kadhia, imeona bora itoe tani 5 za mbolea aina ya Nafaka Plus kwa ajili ya kupandia mazao mbalimbali. Lakini juhudi zinaendelea na kampuni imeahidi kwamba mbele ya safari, kwa sababu hii mbolea ya kupandia ya Nafaka Plus haiendi peke yake, lazima kuwe na mbolea nyingine ya kukuzia ili kuhakikisha kwamba mkulima analima, anavuna na mavuno yake inakuwa ni tija kwa ajili ya usalama wa chakula pamoja na kumwendeleza kiuchumi zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya management tunatoa pole kwa madhira yote yaliyofanyika, yaliyotokea, na tunaendelea kuwa sehemu ya Watanzania ambao tunaendelea kuwasaidia wenzetu waliopata madhira hayo.
Naitwa Ipiana Mwambete, mwakilishi wa kampuni ya Itracom inayozalisha mbolea Nala Dodoma. Sisi kama Watanzania wengine tumeguswa na tukio lililotokea wilayani Hanang na tumeamua kuleta tani 30 za mbolea, tani 15 zikiwa za kupandia na tani 15 za kukuzia zenye thamani ya milioni 51,528 na 600. Tunasema pole kwa waliojeruhiwa na Mungu awape uponyaji wa haraka.
Mimi naitwa James Angawa Nditi, mkurugenzi mkuu wa World Vision Tanzania. Kwanza ningependa kutoa pole kwa wananchi wa Hanang na pia rambirambi kwa wale ambao wamepoteza majamaa. World Vision tunashirikiana na serikali karibu ili tuone ya kwamba tunasaidia wale ambao waathirika. Tuliposikia ili janga tulifanya mobilization, tukaleta watu wetu kwa ground na wakafanya ile utafiti ya kwanza, na hapo mbele tuliona ya kwamba kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Kwa hivi sasa tumetoa takriban shilingi milioni 30 laki 5 kuhudumia, kusaidia mambo ya chakula na pia mambo ya usaidizi wa maji, kwa sababu tunajua kwamba Watu wako na shida ya maji na wako na changamoto pia ya usafi. Kwa hivyo tunapoendelea kufanya utafiti ya kindani, tutashirikiana na karibu na serikali.